Leo ni siku njema ambayo nimeona nizungumze nao kijana wa kike na wa kiume kuhusiana na vazi gani ambalo ni zuri kwa kijana. Lipo vazi moja tu ambalo ni zuri kwa kijana. Nafahamu vijana wana matarajio mengi katika maisha. Tunalo suala la ajira, tunalo suala la maarifa, lakini pia tunalo suala la familia. Vijana yote haya wanahitaji kuyafahamu na kuwa na upeo nayo. Na wengi wanakimbilia utajiri, wengi wanakimbilia ajira, baadhi wengine pia wanakimbilia mafanikio kwa ujumla wake. Lakini nataka leo nizungumze nawe kuhusiana na jambo moja tu, nalo ni suala la mavazi. Vazi lililo bora na ambalo linampendeza kijana wa kike na kiume ni moja. Ni vazi gani unalodhani wewe linapendeza kwa vijana wa kike na kiume? Je, ni suruali? Je, ni sketi? Je, ni gauni? Je, ni shati zuri? Je, ni kiatu kizuri? Je, ni mapambo ambayo unaweza kuvaa, yani mavazi nadhifu? Je, ni suti? Mimi Uncle Gordon nakwambia si hayo. Vazi moja ambalo linampendeza kijana wa kike na wa kiume ni vazi moja tu, ni afya. Tunza afya yako kijana, maana hilo ndilo vazi jema na ndilo vazi linalompendeza kila mtu. Kama afya yako ikitetereka, ukivaa suti, ukivaa sijui gauni ya namna gani, ukivaa sketi ya namna gani, ukivaa jinsi yako, ukivaa kila aina ya mavazi ambayo yapo, hayawezi kukupendeza. Vazi moja tu ambalo linampendeza kijana wa kike na wa kiume kote duniani ni vazi moja ambalo ni vazi linaitwa afya njema. Hivyo shime vijana, tutunze afya zetu, twende mbele na turudi nyuma, lakini tusimame katika mstari mmoja tu ambao unaitwa afya njema. Je, afya yako imeteteleka? Pole kijana, lakini unaweza kuinuka tena. Je, umejichanganya sana? Anza leo kutunza afya yako kwa namna yote ile ambayo unaweza kuitunza. Afya ndiyo vazi pekee kwa kijana wa kike na wa kiume ambalo linampendeza kila mtu na si vazi lingine lolote. Naamini umenielewa kijana mwenzangu. Toa maoni yako katika jambo hili. Wewe unasemaje? Je, kuna vazi zuri zaidi ya afya? Karibu tuzungumze kama vijana katika yale tuyatakayo na mitazamo yetu, lakini tukisaidiana katika maarifa. Mimi jambo ambalo nimeona kwamba nidokeze ama tuseme nawe siku ya leo ni swala la afya. Tutunze afya, maana ndilo vazi ambalo linampendeza kila mtu, kijana wa kike na kijana wa kiume. Mimi ndio mtazamo wangu. Nini mtazamo wako wewe kijana mwenzangu? Karibu katika Sauti za Vijana hapa hapa katika channel yetu ya vijana.